Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shalom shalom wana wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Kaputa, namtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko Mbinga mchini Ruvuma, Tanzania. Bwana amenipa neema nikujie tena na nimeona vema kwa msaada wa Bwana nianze kuleta mafundisho ya uzima au tunaita fundisho la utakatifu. Fundisho la utakatifu. Niweke kwanza msingi. Kisoma kitabu cha Tito, kitabu cha Tito. Kwenda kusoma kitabu cha Tito. Fuatana nami mpendwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Kitabu cha Tito 1. Kwenda kusoma kitabu cha Tito sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Lakini ukisoma pia Tito 2:1, lakini wewe nena maneno yapasayo mafundisho yenye uzima. Aha, tunasikia mafundisho yenye uzima. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mwisho wa kunukuu. Mafundisho yenye uzima ni nini? Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Ninakuomba Bwana, somo hili ukaseme na kila mtu mmoja mmoja uliyemkusudia. Wengine wako katika nchi yangu ya Tanzania, wengine wako nje ya nchi hii ya Tanzania. Bwana, kawaguse, kutana nao, wafundishe katika wakati huu mafundisho yenye uzima, kama nilivyosema katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, kuna aina mbili za mafundisho. Kuna aina mbili za mafundisho. Aina ya kwanza ya mafundisho ni mafundisho yenye uzima, au tunasema mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Aina ya kwanza, mafundisho yenye uzima au mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Aina ya pili ya mafundisho ni mafundisho ya wanadamu. Tunaweza tukazita doktrini za wanadamu. Na kuna doktrini za wanadamu na doktrini za Mungu mwenyewe. Mafundisho yenye uzima ni nini? Mafundisho yenye uzima au mafundisho ya utakatifu ni mafundisho ambayo Yesu Kristo alianzisha na akawakabidhi wanafunzi wake. Yesu Kristo alianzisha na akawakabidhi wanafunzi wake. Twende tukaangalia kitabu cha Ibrania sura ile ya pili. Fuatana nami mwana wa Mungu. Ibrania sura ya pili na ule mstari wa 3. Ibrania 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Twende tukasome Kiswahili cha kisasa. Ibrania sura ya 3, Ibrania 2 na mstari wa 3. Sikiliza, Biblia inasema, basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Aha, wale waliousikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Kwa hiyo mafundisho ya uzima ni mafundisho ambayo yaliletwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu Kristo akawalisisha au akawafundisha wanafunzi wake, na wanafunzi ndio waliomsikia na kutuletea sisi habari hii ambao waliipokea kutoka kwa Bwana mwenyewe. Mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu ambayo ni aina mbili ya mafundisho, ni mafundisho ambayo yanaletwa na wanadamu ndani ya kanisa. Na haya mafundisho mengi wanayapata katika vyuo vya Biblia au tunasema theolojia, wanayapata kutoka kwenye theolojia. Twende tukasome wa Petro wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Kristo linasema, Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Aha, twende tukasome Kiswahili cha kisasa. Napenda sana kuchanganya Biblia ili nikupe ladha tofauti. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili kwa Biblia ya Kiswahili cha kisasa kuanzia mstari wa kwanza, Petro wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema alitokea manabii wa uongo kati ya watu, na vivyo hivyo walimu wa uongo watatokea kati yenu. Watu hao wataingiza mafundisho maharibifu na kumkana Bwana aliyewakomboa. Kwa njia hiyo watasababisha ghafla maangamizi yao wenyewe. Mstari wa pili. Tena watu wengi watazifuata hizo njia zao mbaya, na kwa sababu yao wengine wataipuuza njia ya ukweli. Sikiliza, kupitia haya mafundisho ya wanadamu yatafanya watu wapuuze njia ya kweli, watafanya watu wakatae kufuata njia ya ukweli. Kwa hiyo njia ya ukweli haitafuata. Biblia inasema njia ya kweli itatukanwa. Biblia inasema njia ya ukweli itapuuzwa na watu. Haleluya! Na ndivyo ilivyo. Mafundisho ya wanadamu yamepelekea watu wengi wapuuze njia ya ukweli. Tunapohubiri utakatifu, watu wengi hawaelewi na hawataki kufuata kwa sababu ya mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu yameingizwa kwa sababu ya uzushi na uelevu wa watu wanaopata kwenye vyuo vya Biblia, kwenye theolojia. Na ni kweli unakuta watu hawa ni welevu sana kama nyoka pale Edeni. Hawa watu wanakuwa na ufahamu mkubwa sana, wanaelewa Biblia. Mpaka unaweza ukasema jamani, hawa watu wanafahamu Biblia, hawa watu wanaelewa Biblia, wanaichambua vizuri sana, lakini ujuzi wao wameupata kwenye shule. Na hawa unakuta, sikiliza vizuri mwana wa Mungu, hawa unakuta wana theolojia lakini hawana Mungu kwenye akili yao. Haleluya. Wamesomea Biblia, wanajua kufafanua vizuri, lakini njia ya ukweli kwao inatukanwa kwa sababu hawaishi maisha ya matakatifu, sababu wana doktrini za wanadamu, hawana doktrini ya Mungu, hawana Mungu katika maisha yao. Haleluya. Sema ameni mwana wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo tunapoongelea fundisho la uzima, tunamaanisha ni fundisho ambalo lililetwa na Bwana mwenyewe, kisha likalisishwa kwa wanafunzi wake ambao ni mitume, na kwa hiyo sisi tunaliishi na kulifuata hilo fundisho la kweli ambalo ni fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nisikilize. Kanisa la leo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Twende tukasome kitabu cha Efeso, Efeso sura ya pili na ule mstari wa 20. Biblia inasemaje? Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Aha. Kiswahili cha kisasa inasemaje? Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Twende tukaangalia Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Nataka nikufundishe kitu hapa. Naomba ufuatane nami katika mafundisho haya ambayo nitaanza kuyatoa mfululizo ili Bwana aendelee kutuongoza tuishi katika kweli yake. Kiswahili cha kisasa, Waefeso sura ya pili mstari wa 20. Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume. Aha. Muone Kiswahili kilivyonyoka. Mmejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Aha. Yeye ndiye mwenye kuliunganisha jengo lote na kulikuza hata liwe hekalu takatifu kwa ajili ya Bwana. Aha. Sikiliza, tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii. Hapa nisikilize mwana wa Mungu, sema amen. Sema amen huko uliko. Hapa nisikilize vizuri. Kuna mambo makubwa mawili ambayo tumeangalia. Jambo la kwanza ni msingi, jambo la pili ni mitume na manabii. Sema amen. Sema amen mwana wa Mungu. Aha, jambo la kwanza ni msingi. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hapa Biblia haijasema mmejengwa juu ya misingi. Aha, sio misingi bali ni msingi na sio misingi. Msingi maana yake ni mmoja kwa wale waliosoma Kiswahili. Mimi kwa bahati nzuri nimesoma lugha ya Kiswahili, kwa hiyo ninaelewa ninachokisema.
Biblia inaposema msingi inamaanisha mmoja. Haleluya. Kanisa la leo hatuna jambo jipya la kuhubiri zaidi ya msingi uliowekwa na nani? Na mitume na manabii. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Twende tukaangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3, tutaanzia na ule mstari wa 10. Sema amen, mwana wa Mungu. Korinto wa kwanza sura ya 3, tutaanzia na ule mstari wa 10. Biblia inasemaje? Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Aha, tunaanza kuona kwamba tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii. Aha, na hapa Paulo anasema hivi, kwa hekima aliyopewa na Mungu, aha, kwa neema aliyopewa na Mungu, aha, aliweka msingi ambao tunajua Paulo ndo tuseme mchungaji wa makanisa ya mataifa, ndo aliyetumwa kujenga msingi kwa watu wa mataifa. Sema amen. Anasema kwa msingi, kwa hekima niliyopewa naliweka msingi, na mtu angalia anavyojenga juu yake. Mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Aha, Paulo aliweka msingi kwa kanisa la mataifa. Hapana msingi mwingine ambao mtu anaweza kuweka. Na sikiliza hapa, msingi ni mmoja tu. Kila mtu awe makini anavyojenga juu ya msingi mmoja. Haleluya. Sikiliza, Kiswahili cha kisasa inasemaje? Kwa msaada wa neema aliyonipa Mungu. Aha. Petro, ni Timotheo, no, ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kwa msaada wa neema aliyonipa Mungu nimefaulu kama mwashi stadi mwenye busara kuweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga. Basi kila mmoja awe mwangalifu jinsi anavyojenga juu yake. Hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya ule uliokwisha wekwa, yaani Yesu Kristo. Sikiliza, hakuna awezaye kuweka msingi mwingine bali msingi umekwisha kuwekwa. Haleluya. Nakumbuka msingi ni mmoja. Nisikilize vizuri. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sio kuwa tumejengwa juu ya mitume na manabii. Nielewe vizuri mwana wa Mungu. Tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, lakini sio kwamba tumejengwa juu ya mitume na manabii. Kwa Kiswahili chepesi kabisa, au kwa usahihi zaidi, msingi waliokuwa nao mitume na manabii ndio na sisi kanisa la leo tunajengwa juu ya huo, tunatakiwa kufuata huo. Aha. Kusema kuwa tunatembea juu ya msingi wa mitume na manabii haimaanishi kuwa tunatembea juu ya mitume na nani? Na manabii. Tunatembea juu ya kanuni na taratibu za ibada tulizorisishwa ambazo hata mitume na manabii walizifuata na kuziishi. Msingi ambao mitume walikuwa wanaishi na kufuata na baadaye wakarithisha kizazi kilichofuata, huo msingi ndio sisi kanisa la leo linajengwa. Sikiliza, ukiona kanisa linasema hilo andiko linamhusu Paulo aliwaandikia Wakorinto au aliwaandikia Warumi au Waebrania, basi ujue fika kuwa kanisa hilo linafuata doctrine za wanadamu, mafundisho ya wanadamu, na mafundisho hayo siyo ya uzima. Na ndio maana wakati mimi natoka kwenye kanisa la Assemblies na wafundisha kwa habari ya utakatifu na habari ya taratibu, namna ambavyo natakiwa kuenenda ndani ya kanisa la Mungu, hasa nikinukuu kitabu cha Wakorinto wa kwanza, lakini pia kitabu cha Timotheo na kitabu cha Petro. Baadhi ya watu walianza kusema hayo ni mafundisho ambayo walikatazwa Wakristo wa zamani na sio Wakristo wa sasa. Sasa ukisikiliza watu wakianza kukataa mafundisho ambayo yameletwa ndani ya kanisa la leo, ambao ndo msingi wetu ambao umewekwa na mitume na manabii, wakianza kukataa hivyo, ujue kanisa hilo linafuata doktrini za wanadamu. Haya, sikiliza, mitume na manabii. Jambo la pili tunaloliona ni mitume na manabii. Mitume na manabii. Mitume ni nani na manabii ni nani? Je, mitume ndo hawa tunaoona leo? Manabii ndo hawa tunaoona leo? Hapana. Mitume ni wale wote ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliwaacha Agano Jipya, na hawa walitumika kuandika Biblia. Kwa mfano Petro, kwa mfano Paulo, kwa mfano Yakobo na watu wengine, mitume wa Bwana waliandika Biblia. Haleluya. Manabii wa Agano la Kale wote ambao ndio hao tunaonukuu, kwa mfano Isaya, Yeremia, Ezekiel, mwingine Malaki, mwingine Amosi, mwingine Hosea, mwingine, maana wako wengi sana. Msingi walioweka ndiyo sisi tunanukuu na kufuata, na huo msingi ni Biblia Takatifu. Maneno yaliyoandikwa na mitume na manabii ndiyo hayo tunayanukuu hata leo. Kamwe hatutaki kunukuu maneno yanayotamkwa na mitume wa sasa au manabii wa sasa kama msingi wetu. Nisikilize vizuri. Kamwe haitakiwi kufuata mafundisho yanayoletwa na manabii wa sasa au mitume wa sasa kuwa kama ndo msingi wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu msingi umekwisha kuwekwa, hakuna mwingine anaweza kuweka. Na nisikilize vizuri, msingi, kanisa la leo linapaswa kuhubiri yale yaliyokwisha wekwa. Hatuna jambo jipya, tunatakiwa kuhubiri aliyohubiri Paulo, aliyohubiri Petro, aliyohubiri Yohana. Hayo ndo tunatakiwa kuhubiri hayo. Sema amen. Kamwe hatutakiwi kunukuu maneno ya watu wengine. Hao ndo mitume na manabii ambao msingi umekwisha kuwekwa. Msingi si mingi kama nilivyosema, ni si mwingine bali ni Biblia Takatifu, na ndani yake yapo mafundisho ya msingi ambayo leo hii yamepotoshwa na mafundisho ya wanadamu. Yamepotoshwa na mafundisho ya wanadamu. Na haya mambo ndiyo tunayoanza kuyaangalia. Haya mambo yaliyopotoshwa na wanadamu ndiyo tutakayoanza kuiangalia, ambayo tumeipa kichwa cha somo mafundisho ya uzima. Na haya mafundisho ya uzima, mwana wa Mungu, usiache kufuatilia pale tunapoendelea kuweka na kuleta mafundisho sahihi yanayohusu mafundisho ya imani ya utakatifu kutoka katika kanisa takatifu la Mungu ambalo liko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania, na mtumishi wa Mungu Pastor Kaputa. Hivyo nikualike uendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia kushare ili watu wengine wasikose mafundisho haya ya utakatifu ambayo yataanza kuletwa kwako, ili wewe uendelee kuishi maisha haya ya utakatifu na mwenzako pia apate faida ya kuyasikiliza mafundisho haya ya utakatifu ambayo kanisa la leo limeyakanyaga na kuyatupilia mbali, ambao ndo msingi uliowekwa na mitume na manabii. Usiache kusubscribe, lakini pia ukiona umependezwa na Mungu amekupa kibali kufuata mafundisho yetu na umependezwa na huduma yetu, unaweza ukatoa sadaka yako ya ujenzi. Tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa mahali hapa. Ni kanisa zuri ambalo na wewe ni mmoja wa wanakanisa hili, na kanisa hili ni la kwako. Hili sio kanisa la mtu yeyote, la kwako, la kwangu, la nani, kwa sababu ni kanisa la Kristo na sisi ni watu wa Kristo. Kwa